Marekani haiungi mkono azimio la Umoja wa Mataifa ya Ulaya dhidi ya Urusi ambalo limewasilishwa na serikali ya Kiev na washirika wake. Hayo yanajiri baada ya mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa ya Ulaya huko Kiev katika juhudi za kusitisha vita vya Urusi na Ukraini kwa njia ya mazungumzo. Baraza hilo la Umoja wa Ulaya limeazimia kuweka vikwazo vipya kwa Urusi katika nyanja ya kiuchumi, huku likitoa ahadi ya kuzidi kuisaidia Ukraini nguvu ya kijeshi dhidi ya uvamizi wa Urusi. Hata hivyo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amefanya ziara yake huko Washington na kushawishi msimamo wa Donald Trump kuhusu Ukraine, lakini Trump hakuridhia ushawishi huo. Trump amezidi kusema Marekani inaendelea kufanya maelewano na uhusiano wa Moscow, kwa hiyo si wakati wa kuiwekea vikwazo ambavyo havijengi bali vinazidi kuchochea vita hivyo. Ivan Timofeev, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Masuala ya Kimataifa ya Urusi RIAC, amebainisha kuwa mataifa ya Ulaya yanataka amani kwa masharti ya Volodymyr Zelensky, huku akisema hakuna masharti yatakayotekelezwa. Naye Konstantini Soloviev, mkurugenzi wa programu katika Baraza la Masuala ya Kimataifa ya Urusi RIAC, amesema Trump ana msimamo wa Marekani na ana nia ya kuvuna manufaa kwa nchi yake kwa gharama ndogo. Kwa upande wake, Rais wa Uturuki Hakan Fidan amekuwa upande wa Trump na kuzidi kuunga mkono upande wa Moscow na Washington. Ikumbukwe kuwa siku kadhaa Trump amemtaja Zelensky kuwa ni dikteta baada ya kuonyesha nia ya kugombea urais katika uchaguzi ujao wa Ukraini, wakati ameshindwa kuzituliza vita vya Ukraini na kumtaja kuwa ndiye chanzo cha vita hivyo, wakati Kremlin ikitaja kuwa madaraka ya Zelensky yamemalizika rasmi Mei 20 mwaka jana na uhalali wake umekwisha, huku naibu kiongozi wa rada ya Verkhovna Yaroslav Hilanyakev kupitia mtandao wa Telegram amethibitisha uhalali wa madaraka ya Zelensky mpaka vita vitakavyomalizika. Mimi ni Lazaro Maduhu.